Hii ni News Drop ya Huwa TV, mimi ni Crispin Kakwaya. Karibu. Katika hali isiyoepukika mtazamaji, tunaanza pia juu ya maambukizi ya virusi vya corona, tukianzia nchini Tanzania ambako serikali imetangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa virusi wa COVID-19 kwa Tanzania kupitia Wizara ya Afya. Waziri Ummy Mwalimu amethibitisha kifo cha mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 kilichotokea alfajiri ya Machi 31 katika kituo cha matibabu cha wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila. Aliyefariki ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 49 aliyekuwa pia akisumbuliwa na maradhi mengine. Hadi asubuhi ya Machi 31, 2020, Tanzania ina maambukizi ya jumla ya watu 19, aliyepona ni mmoja na aliyefariki ni mmoja. Katika hatua nyingine, wakati bunge la 11 mkutano wake wa kwanza ukianza hivi leo, Spika wa bunge Job Ndugai amesema nchi haiwezi kuiga hatua za wengine juu ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Spika Ndugai amesema nchi haiwezi kuchukua tahadhari kama zinazochukuliwa na mataifa mengine duniani katika kupambana na COVID-19 kwa kuwa watu wengi katika nchi hiyo maisha yao ni ya kubangaiza. Kauli hiyo imetolewa wakati kikao cha kwanza cha bunge la 11 mkutano wa 19 ukianza leo. Aidha, wakichangia hoja zao wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee pamoja na Peter Msigwa wameshauri serikali kuja na taarifa zote zinazohusu mwenendo wa COVID-19 na kuangalia namna ya kukabiliana na athari ikiwemo uchumi pindi ugonjwa huo utakaposambaa zaidi. Wakati hali ikiwa hivyo nchini Tanzania, huko nchini Uganda, Rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni amesema kuanzia Jumanne ya Machi 31 saa 1 usiku amri ya kutotoka nje itatekelezwa katika nchi yote. Wauzaji wa bidhaa za vyakula sokoni watahitajika kuondoka maeneo yao ya biashara hadi pale serikali itakapokamilisha kushughulikia maeneo mapya ya wao kuuzia bidhaa zao. Pia ameahidi msaada wa chakula kwa watu ambao hawafanyi kazi kutokana na vikwazo vya kukabiliana na COVID-19. Aidha, Rais Museveni ametoa agizo kwa polisi kuwakamata wanasiasa wote na watu wote watakaotaka kutoa misaada ya vyakula kwa wananchi na kuwafungulia mashtaka ya kujaribu kufanya mauaji. Endelea kuwa karibu nasi mtazamaji, unaweza ukapata taarifa kila wakati katika ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Na sasa ni huko nchini Brazil ambako rais wa nchi hiyo amepuuzia virusi vya corona na kuvifananisha na mafua ya kawaida. Rais Jair Bolsonaro amewataka raia wake kuendelea na ujenzi wa uchumi na kusema sababu za kutowazuia raia wake kutoka nje ni kuwa wote kuna siku watakufa. Wizara ya Afya nchini Brazil imeripoti visa 3904 vya maambukizi ya COVID-19, vifo 114. Pia rais huyo amevishutumu vyombo vya habari nchini humo kwa kukuza sana kuenea kwa virusi hivyo na kusema wanaeneza hisia za uoga kwa kutumia wanaokufa nchini Italia na kuleta wasiwasi. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa News Drop. Huwa TV inakusihi kuendelea kufuata miongozo ya wataalamu wa sekta ya afya na miongozo mwa nchi uliopo hivi sasa juu ya kujikinga na virusi vya COVID-19. Mimi ni Crispin Kakwaya.